Wanasema ya kwamba jiji la Arusha ni moja kati ya majiji ambayo ni ghali sana kuishi hapa Tanzania. Lakini pia wanasema ya kwamba jiji la Arusha ni moja kati ya majiji ambayo yanasifika kwa praise and worship, na watu wanaliita ni jiji la kusifu na kuabudu. Mimi na wewe hatujui, kila mtu anaamini kile ambacho anakiamini katika moyo wake. Sasa siku ya leo Lumen TV tuna kitu ambacho tumekuletea mbele ya TV yako. Jina langu ni Elijah Kitomari, nina maswali ambayo naenda kuwauliza watu wa jiji la Arusha. Upo tayari kunisikiliza? Twende. Wale matraffic light waga wanavaaga nguo gani?
Nyeupe.
Nyeupe.
Yeah.
Matrafiki light siwaga nakula white na ile kijani kwa mbali hivi.
Traffic light. Mimi najua ile vazi ile yenye sare nyeupe.
Anavaa nguo za kawaida kama hivyo, anavaa nguo nyeupe na juu ya kijani, au sio bwana? Kwa saa nyingine unakuta ile nguo ya kijani anavua kofia, anajificha kwenye gari, akijificha kwenye gari nini, anakuja na kusimamisha ghafla. Hizo zipo hapa hivyo.
Lakini sasa wewe unaweza kuniambia kwamba ukimuona tu hivi traffic light unasema traffic light yule ghafla.
Mi nikimuona mi sina wasiwasi kwa sababu sasa unakuta dereva anao leseni. Na mimi nimevaa uniform fresh. Niko fresh na maana sisi tunafuata sheria.
Ukimuona unamwambia traffic light bye bro.
Bye bye. Oya, bye.
Barabarani si unapitaga?
Ndio.
Unajua traffic?
Nawajua eh.
Hebu niambie wale traffic light wanavaaga nguo gani?
Nyeupe.
Traffic light wanavaa
Nguo nyeupe.
Wait a minute.
Traffic light wa barabarani. Uaga traffic light wanavaa nguo ya rangi gani?
Nguo nyeupe.
Kwa hiyo traffic light wanavaaga nyeupe.
Ndio.
Na wakati mwingine
wanavaa kijani.
Nataka kuwauliza wanafunzi swali moja tu kwamba traffic light huaga wanavaa rangi gani pale barabarani? Twende. Amjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Nasma Miss.
Nasma Hamisi kidogo. Unamjua?
Namjua.
Alikuwa anafanya?
Alikuwa anaimba taarabu.
Traffic light wanavaaga nguo gani?
Wanavaa nguo nyeupe au sometimes wanavaa nguo za kama kijani kijani ya mgomba hivi.
No, God, please no.
Kinjikitile Ngwale?
Kiongozi wa Majimaji wa.
Majimaji wo.
Yeah.
Au Majimaji wa.
Yeah.
Ni wo au ni wa?
Wow.
Eh?
Wow.
Ni Majimaji wao?
Wow.
Wo.
So wow. Hivyo hivyo basi unamuelewa.
Wewe unatembeaga barabarani, si ndio? Na unakutanaga na traffic light wanavaaga nguo gani?
Za rangi nyeupe.
Traffic light wanavaaga nguo nyeupe.
Eh.
Hawavai nguo.
Wanatembea uchi.
Eh? Hawatembeagi uchi. Traffic light ni taa zinazoongoza.
Ukiwa kwenye magari yenu.
Ndio.
Unaweza kuniambia traffic wanavaaga nguo gani traffic light?
Traffic light wanavaa nguo nyeupe.
Alafu wanapiga na kofia hiyo.
Eh.
Kwa hiyo ukiona tu unasema traffic light wale, ngoja nipite kwa njia hii.
Hapana, inategemea sasa kama unakosa gani ndo ili upite njia hii.
Ya, lakini ukiwa una kosa traffic light kwako ni marafiki.
Marafiki. Ila ukiwa na kosa ndo unakamatwa.
Ila mnagongaga tano na traffic light fresh.
Kawaida. Kama sina kosa simsela kawaida.
Unaenda pale unamwambia msela vipi? Unampa tano mjuba.
Hapana, sio mazoea hayo.
Hauna mazoea.
Una mazoea nayo hayo.
Kwa mnaongeaga.
Unaongea naye tu hai kawaida, lakini sio mazoea kumpa tano wewe hamna.
Trafiki amevaa mavazi yake meupe. Au hata anaweza kavaa kama askari lakini ni anaweza kaa ni trafiki.
Unaweza ukaniambia Ziwa Tanganyika lipata uhuru mwaka gani hapa Tanzania?
Jamani, sijui ni mwaka 62, mwaka gani? Sio 62.
Si hao matrafiki wa barabarani hawa, traffic light nyeupe.
Okay, traffic light wanavaaga nguo gani?
Sare zao ni
Sasa ndio ukanisaidia mwanangu nifafanulia yani. Baki mimi ninavyofahamu tu trafiki barabarani wanavaa nguo nyeupe.
sana mkushi. Hebu ingiza gia tuone kwanza. Ah, noma sana bwana. Bado tunaendelea kupata maswali mawili matatu ambayo majibu yake tutayapata hapa hapa. Vipi bro?
Poa si.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa mkali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ukaniambia kirefu cha USA.
You say, you say what want you say United States Development.
Please, no!
Mbele nimeshasahau mkadi kule.
Kwa ambao unaikumbuka ni? Unaikumbuka ni?
United States Development.
Vipi?
Safi.
Eti traffic light wanavaaga nguo gani?
Nyeupe. Njano.
Njoo bana, nani? Njoo tumuulize bana. Ewa. Ah, vipi? Shwari? Mzuka kabisa.
Niambie.
Bwana, huyu jamaa eti ameniambia traffic, si unajua Traffic light wale.
Poa. Kweli nawajua. Ni kweli.
Kwamba traffic light wanavaaga nguo gani?
Wana nguo za ile white. White, nguo nyeupe.
Hawana nguo nyingine.
Nguo zingine usikia wanaifanya kama wana nguo zingine za juu. Kama
Lakini ukiwaga umevaa zako uniform umekamilika, uogopage traffic light?
Kwani usiogope? Kwa sababu si serikali.
Yaani si unajua ile kwamba unaogopa na makosa, kwani ukiwa una makosa wao wanakukamata?
Kama una makosa unakamatwa. Kama unakosa ukamate.
Kwa hiyo ukiwa hauna kosa hauogopi.
Hapana, kama unakosa huwezi ogopa. Kwa sababu gani unasikia? Nchi ni huru. Usikia? Na kazi ni huru. Kwa sababu gani Tanzania ni huru? Usikia? Na traffic pia wakifanya kazi kama ni nzuri, usikia? Wako vizuri ndani ya nchi yetu.
Kwa hiyo sasa hivi ukikutana na traffic light na umekamilisha kila kitu, hauna shida, unapita zako.
Napita kwa sababu
Hebu wanyoshee kwanza traffic light.
Mwambie Mungu ni mwema.
Au sio? Tuendelee kupanda mbele, tuendelee kupanda mbele. Tuendelee kupanda mbele. Ngoja nimsubiri mdada mzuri. Ah, dada, hiyo chakula unauzaje?
1000.
1000. Kwani nini hiyo?
Wali.
Wali tu? Ah, lakini unaonekana unapika vizuri wewe.
Acha basi.
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja tu. Sawa? Moja tu. Wewe si unapandaga daladala?
Ndio.
Na unaonaga kuna ma traffic light wale barabarani?
Ndio.
Traffic light wanavaaga nguo za rangi gani?
Wanavaaga nyeupe.
Sasa unajuaga traffic, si ndio wa barabarani wa traffic light?
Najua.
Wanavaaga nguo gani?
Sijui nyeusi. Nyeusi.
Traffic light wanavaaga nguo nyeusi? Mara nyingi. Na mara nyingine?
Sijui hata.
Kula matano basi yale mazito namna hiyo. Sasa mimi nataka nikuulize maswali machache mazuri. Wewe unaonaga barabarani ile kuna ma traffic light wale. Hebu niambie ma traffic light wale ni nguo gani huwa wanavaa?
Wanavaa nyeupe.